Want to agree with all the leaders that have spoken here and have said, as a country, let us be peace-loving people. Let us know that we have no other home apart from our country, Kenya. There may be divergence of opinion politically, but that is not a problem. The only thing that I want to insist is that our colleagues, particularly you, my good people, my neighbors, majirani zangu, ambaye tunaangaliana across the Sondu River, hii barabara ambaye tumetembea kwa sasa italeta matunda mzuri sana huku kwenu. Unajua, many of you, ingawaje jamii hii imetoa wasomi wa kila aina. You have heard here that Mama Emily is a member of LSK and so many other distinguished lawyers that come from this corner of the country. It has taken only the broad-based administration for this community to produce the first attorney general, despite 60 years of this community producing brilliant people. Why is the reason? Because of continuous marginalization na kufinyilia watu chini. Ni kama kuna watu walizaliwa wakae opposition miaka mingi. Mimi ningependa niwaeleze watu wa Nyakach, kama kila jamii ilikuwa imeandikiwa kazi ya opposition, mumeshafanya yenu, wacha wengine pia wafanye yao. Kama jirani yenu, siwezi kufurahia ninawasha stima pande hii na pande hii ni giza. Siwezi furahia barabara inajengwa pande hii na pande hii ni vumbi. Siwezi furahia watoto wetu wanapata kazi na pande hii wako kwa barabara wanarusha mawe. Kwa hivyo ningeambia wale ambao wanaambia jamii hii, ati mambo ya revolution, unajua kuna watu, there is a debate going on this side of the country. Kina Orengo wanasema revolution, and you know Orengo has been talking about revolution from 1978, from Jomo Kenyatta up to now.